Tukiachana na hayo, mtazamaji, muungano wa viongozi wa kidini mjini Busia wameitaka serikali kuruhusu maeneo ya ibada yawe wazi katika siku za kuabudu, iwe ni Ijumaa kwenye msikiti ama siku ya Jumapili kanisani ama siku ya Jumamosi kwa wale ambao ni wa Sabato. Mwanahabari wetu Robert Malala alisoma taarifa hiyo ambaye aliandaa kutoka mjini Busia.
Kulingana na mwenyekiti wa muungano huo John Muiruri na katibu Sheikh Mohamed Oyolo, hawaoni sababu yoyote ya kuridhisha kwa serikali kuruhusu mikahawa kufunguliwa na kupuuza makanisa na misikiti ambayo ina jukumu kubwa la kuombea janga la ugonjwa wa COVID-19.
Tunaunga mkono serikali yetu ya Kenya kwa ile hatua wamechukua juzi juu ya mahoteli, kufungua hoteli hasa kwa sababu ya economy isiende zero. So kama kanisa tunamuunga mkono kwa mambo haya yote, na ndipo pia tukaita tukasema leo tungetaka kuongea na nyinyi ili tukaweze kutoa msimamo wa kanisa hasa katika upande huu wa Western ama Busia, ya kwamba ni kweli kabisa ya kwamba wale wananchi wote ambao mnaona kule madukani, ambao mnaona kule supermarket, ambao mnaona kule sokoni na hata hotelini hizo ambazo zimefunguliwa, hawa ni washirika wetu. Kwa njia moja ni washirika wa msikiti na kwa njia nyingine ni washirika wa kanisa. Wao wote ni washirika wetu. Kwa hivyo ndio tukaomba serikali yetu ya kwamba itualau kama kanisa na msikiti tuwe na wakati wa kuomba, hasa Jumapili na siku ya Jumamosi na siku ya Ijumaa.
Wakiongea na waandishi wa habari mjini Busia, viongozi hao wa kidini wamesema kuwa wako tayari kutii masharti ya Wizara ya Afya ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, ikiwemo kupunguza idadi ya waumini kwa kila ibada, mbali na kununua vifaa vitakavyosaidia kuzuia ugonjwa huo.
Wale waumini ambao tungeliomba serikali ituruhusu warudi kanisani na misikitini, iwe ni namba ambayo ni limited, sio waumini wote ambao wote warudi mara moja, iwe ni limited number at one given time, kwa wakati fulani. Na ndipo hasa alitoa ombi kwamba waruhusiwe kuwa na ibada mara kadhaa. Kwa hivyo mfano kama msikitini, kama ni msikiti ambao una capacity ya waumini 500, tuko tayari kuruhusu waumini 50 ndani ya hapo. Na vile vile tukirudi katika suala la kupimwa, hapo hapo tutarudi kwa serikali itusaidie kuhakikisha kwamba wale wanaokuja katika ibada hizo wawe ni watu ambao tayari washapimwa.
Tuwe na wakati wa kuomba Mungu, sababu watu hawa ni watu wetu. Ikiwa hawezi kushikiwa kwa soko na corona, hawezi kushikiwa kwa hoteli na corona, hawezi kushikiwa kwa magari, basi inakuwaje washikiwe kanisani au msikitini? So ni ombi letu ya kwamba turuhusiwe sisi kama mapasta au mashekh tuwe na muda wa kuomba Mungu, na pia kuwe na sheria. Hatujakataa sheria. Kuwe na sheria ya kwamba kama ni kanisa lenye watu 200, basi wagawane watu wachache kutoka asubuhi mpaka jioni siku ya Jumapili. They can have so many services.
Aidha, wamelalamikia hali ya serikali kuu na ile ya kaunti ya Busia kuwapuuza na kukosa kuwashirikisha kwenye kamati inayoshughulikia suala la kukabiliana na virusi vya korona.
Tumetengwa, na tunaweza kutumia ile lugha tumetengwa. Kwa hii COVID-19, ukija kwa kaunti hapa hakuna kiongozi wa kanisa au wa msikiti ambaye ni member wa ile komiti ambayo inapanga mambo ya corona. Hakuna. Ukienda national pia hakuna. Sasa tunaomba ya kwamba kanisa liwe miongoni mwa wale wa komiti ambayo inahusika na mambo ya corona, ili hata kanisa pia liweze kujua kitu gani kinaendelea. So ni vizuri pia tuwe tunajua kitu gani kinaendelea, and we can also advise the government on what to do.
Religious leaders generally should be involved in the COVID-19 task forces, committees at both national and county levels. We've realized that the church fraternity or the religious leaders have not actually been included in the COVID-19 committees, both at the national level and at the county level.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Malala Robert kutoka mjini Busia, kaunti ya Busia, kwa kutufahamisha kwa utendeti taarifa hiyo katika suala ambalo bado linafungamana na